Wapi? Kibegi. Wapi? Kinaenda. Kinaenda. Wapi? Kinaenda. Wapi? Kibegi. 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 Wapi? Kibegi. Wapi? Kibegi. Wapi? Kibegi. Wapi? Kibegi. Wapi? Kibegi. Wapi? Kibegi.
Tukae vizuri tuonekane sasa.
Arusha, Arusha.
Nimeanza.
Bwana, nipo kileleni kabisa, si mnauona mlima Kilimanjaro huu hapa? Yes, safari imeanza na hii ni uthibitisho kwamba nimefika Kilimanjaro, nimefika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Huku ndiko juu zaidi mwa bara la Afrika. Sasa hapa nipo na mtaalamu ambaye yeye ndiye atakayebeba kibegi cha wanasimba na jezi zao mpya kukifikisha juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Hapa tunaona kuna mawenzi pamoja na kibo. Huu ni mfano tu wa kile ambacho wataenda kukutana nacho kule juu. Kiongozi, unaondoka ukiwa na dhamana na jukumu kubwa la wanasimba.
Yes.
Lipi ambalo unawaahidi wanakusikiliza hivi sasa?
Kitu ambacho mimi ninachoahidi wana Simba kwamba wakae kwa kutulia, wajue kuna kitu kikubwa tunaenda kukifanya ambacho nchi itasimama na wataelewa kuna jambo kubwa linaenda kufanyika, kwa sababu hii ni rekodi ya kwanza Tanzania, Afrika na dunia kwamba timu kuja kuzindua jezi yake katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na Simba ndio imeamua kufanya hivyo. Lakini pia Simba wanafanya hivi kwa kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutangaza utalii wa ndani. Manake tunapofanya hivi, Watanzania wengi wataona, watu wa Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia wataona kwamba kweli kuna mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania. Yeah.
Yes, anakwambia hiki wanachokifanya Simba ni kuonyesha wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Nixon Boni, sitaki kuongea maneno mengi, nataka nikupatie kile ambacho kinajiri kutokea huku mlimani Kilimanjaro iliko hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Si bwana, tunakiacha kilele hapa kwa sababu baridi ni kali, lakini paka unaona tumeweza kutoboa, basi ujue kazi ipo kwelikweli. Endelea kusalia nasi kuweza kupata yale ambayo yanazidi kujiri kutokea hapa. Wanasimba, lolote likitokea wa kumdai yupo hapa.